Baba, unatenda zaidi ya mawazo yetu, unafanya zaidi ya akili yetu. Pale ambapo akili zetu zinadhani zimefanya mpaka mwisho, ndipo neno lako linatuambia ujinga wako unapoanzia. Hatuwezi kujilinganisha wala kujifananisha na wewe, ila kupitia Roho Mtakatifu wako ndiye ambaye anatufunulia siri za kwako za mbinguni. Tunamwalika huyo Roho Mtakatifu asubuhi ya leo, anayetusaidia katika kuomba kwetu, anayetusaidia katika kuwaza kwetu, anayetusaidia sawa sawa na mapenzi yako. Tunapoenda kuanza ibada hii ya asubuhi, Mungu, kila mmoja aliyepo mahali hapa na wale ambao wako majumbani wanatuangalia online sasa hivi, Baba, wako ambao wanaelekea makazini wamejiunganisha katika ibada hii, kwa kila mmoja kwa sehemu yake, Baba, ukaonekane ukifanya sawasawa na mapenzi yako, katika jina la mwana wako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Asanteni praise team. Tunaweza kukaa. Mkaribishe mwenzako, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana, na mwambie hongera kwa kuwahi kuamka. Kibaridi cha leo nimeangalia ilikuwa ni 16 Dodoma. Kuamka kwenye baridi ya 16 kwa ajili ya kuja kumwimbia Bwana, umefanya kitu kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapoona unajitoa kwa ajili yake, kwa ajili ya kuja kumtafuta Mungu, hata kuacha hivi hivi. Kuna kitu ambacho wewe utakipata wengine hawatakipata asubuhi ya leo. Kuna hatua katika ulimwengu wa roho utapiga wengine hawajapiga asubuhi ya leo, kwa sababu kuna mtoto wake mmoja ameacha blanketi, amekuja kuongea na baba yake. Na kwa sababu hiyo ninataka nikuashue, Mungu hatokuacha kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8. Kichwa cha somo kinasema kunyenyekezwa na Bwana. Nitasoma mstari wa pili na watatu. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa pili na watatu anasema, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Mstari wa 3, akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyojua wewe wala baba zako hawakujua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Amen. Biblia inasema, somo letu inasema kunyenyekezwa na Mungu. Kuna njia ama kuna vitu inawezekana ukawa unapitia na Mungu inawezekana ameruhusu uvipitie, lakini lengo lake sio kukuumiza. Lengo la Mungu sio kwamba hakupendi. Muda mwingine Mungu anaruhusu vitu vitokee kwenye maisha yetu kwa sababu kuna kitu Mungu anakitafuta ndani ya mioyo yetu. Kuna situation ambayo Mungu anaweza akairuhusu kwako tu na sio kwa mtu mwingine, lakini lengo sio kwamba hakupendi. Na mpendwa, ukijua kwamba ni Mungu anayenipitisha katika hili jambo, jua kwamba kuna maana baada ya njia hiyo anayokupitisha anaenda kuiachia juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, anawaambia, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa. Manake kuna njia ambayo wana wa Israeli walipita hawakuzikumbuka, lakini kuna njia moja ambayo walipitishwa, na katika kupitishwa katika hiyo njia, Mungu anawaambia hamtakaa kuisahau aina hiyo ya njia ambayo mmepita. Na anawaambia hiyo njia ambayo mmepita, niliwapitisheni jangwani miaka 40. Maanake kuna njia ambayo mlipita kabla hamjafika jangwani, iliyotoka Misri mpaka mkafika jangwani. Hiyo njia hamwezi kuikumbuka. Kuna njia ambayo baada ya hapa Mtaipita mtakapoanza kuikanyaga ardhi ya Kanaani na nchi zake, mnaweza msikumbuke. Lakini kuna hii njia ambayo mmeipita kwa miaka 40, Mungu anawaambia hamtakaa kuisahau hiyo njia katika maisha yenu. Nini Mungu alichokuwa anataka kuwaambia? Anawaambia kuna aina ya maisha ambayo nitawapitisheni wana wangu, na aina hiyo ya maisha watoto wenu na vizazi vyenu mtakuwa mnawahadisia aina ya ugumu wa maisha ambao mlipitia. Ujue kuna jambo linaweza likatokea kwenye maisha yako, ni rahisi ukalisahau. Kwa mfano, nikikwambia juzi ulikula nini, inawezekana usikumbuke ulikula nini. Nikikwambia juzi ulikutana na nani, inawezekana usijue ulikutana na nani. Lakini kuna aina ama kuna jambo lishawahi kukutokea miaka 10 mpaka leo hilo jambo haliwezi kufutika kwenye maisha yako. Ni kwa sababu gani? Sio kila jambo ama kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako kinaweza kukaa kwenye ubongo wako. Lakini kuna mambo ambayo huwezi ukayasahau kwenye maisha yako, na ukiyakumbuka kuna aina ya kumbukumbu zinarudi. Unasema light, kama singekuwa Bwana nisingevuka. Kuna kipindi unasema nilikosa ada na nilikuwa ninaenda kwenye mtihani, kama Mungu asingenisimamia leo hii nisingekuwa na hii degree yangu moja. Kuna kipindi ulipita ukafukuzwa hauna kodi. Kuna kipindi ulilala chini kwenye godoro, lakini ukasema light, kama asingekuwa Bwana leo hii nisingesimama na kushuhudia. Hizo njia unazopitisha, Mungu ana sababu kwa nini unapitia. Kuna kipindi nakumbuka, siwezi kusahau kwenye maisha yangu, tulikuwa tunasoma mimi na ndugu zangu, afu wote tulikuwa tuko private school. Maisha yalikuwa magumu. Maisha yalikuwa magumu. Unalipia ada karibia watoto 4 5. Ada ilikuwa ni shida. Nakumbuka ilikuwa unaingia kwenye mitihani, unajua saa yote mwalimu anakuja kukunyanyua kwa sababu hauna hela ya kulipa ada. Lakini katika kipindi hiko nakumbuka mama kana anatuambia pendo la Mungu kwenye maisha yetu bado ni kuu sana. Mungu ata provide pale ambapo tunadhani tumechoka kabisa, Mungu hutoa msaada wake. Biblia yangu inaniambia alipokuwa anawapitisha miaka 40, anasema ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako. Angalia, Mungu anawaambia nimewapitisheni katika hii njia ngumu. Biblia ya Kiingereza imetumia humble. Anataka kuwanyenyekeza, anataka hawa watu anawapitisha aangalie mioyoni mwao, wananipenda mimi ama wanapenda vitu ninavyowapa. Anasema ili kuyajua yaliyo moyoni mwako kwamba utashika amri zake au sivyo. Kumbe ukiwaona wana wa Israeli, hata kama utawaombea kiasi gani, hawana nguvu yote ya giza. Ukiwaona wana wa Israeli wanakaa na njaa jangwani, wamekonda, wamedhoofika, sio kwamba Mungu hawezi kuwapa chakula, ila kuna kitu Mungu alikuwa anakitafuta katika mioyo yao, ya kwamba hawa watu nikiwapitisha katika njaa, nikiwapitisha bila kuwa na kazi kwa miaka 10, nikimpitisha bila kuwa na ndoa kwa miaka 20, nikimpitisha bila kuwa na uzao kwa miaka 5, moyo wake utabaki kuwa kwangu. Na sijui kwa nini wana wa Israeli hawakufanya kinyume na Mungu. Miaka 40 Mungu anawapitisha katika shida kuangalia hawa watu wanastahili kuingia Kanaani ama hawastahili. Na wana wa Israeli huwaoni popote katika hii miaka 40 wanafanya mchezo na Mungu, bado wananyenyekea katika mkono wa Bwana. Wanalala njaa, bado Mungu anawanyenyekeza. Wanaenda wanasema hatutamwacha Bwana. Wanapita jangwani, jua ni kali, wanachomeka, wanasema lakini hatumwachi Bwana. Yeye aliyetutoa Misri anajua tunapokwenda. Yeye aliyetupigania na Farao anajua tunapokwenda. Yeye aliachilia vyura katika nchi ya Misri anajua tunapokwenda. Yeye aliyeua uzao wa kwanza wa kila kiumbe katika nchi ya Misri, yeye anajua tunapokwenda. Hata kama tutalala njaa kesho, leo hatutamwacha Bwana. Hata kama nitakuwa na magonjwa leo, kesho sitamwacha Bwana. Hata kama nitafukuzwa kazi, lakini Sitamwacha Bwana. Bwana akiangalia moyo wa namna hiyo, anasema mwanangu amejinyenyekeza. Mwanangu moyo wake haukuambatana na vitu, ila moyo wake umeambatana na mimi. Mungu wapendwa, anachokitafuta kwetu sio kwamba Mungu hapendi kutupa. Biblia inasema Bwana hutuwazia mema kiasi cha kwamba hata kuomba kwetu muda mwingine tunaomba kidogo, lakini anatupa mengi. Mungu hawezi kutuleta duniani na kutupitisha katika shida mpaka tufe, ila Mungu kuna kitu anakitafuta ndani ya mioyo yetu, kuruhusu tunayoyapitia ili ukaribu wetu na yeye uongezeke katika maisha yetu. Mpendwa, unapoona shida imeibuka, ndio kipindi cha kuomba vile ambavyo hujawahi kuomba. Mpendwa, ukiona unapita kwenye shida, usimwache Bwana, ila kipindiko kama ulikuwa unafunga 6, funga 30. Ongeza upendo wako kwa Bwana, kwa sababu as soon as possible Mungu ataachilia mana ije kwenye maisha yako. Asubuhi ya leo, haijalishi bosi wako anakuambia nini. Asubuhi ya leo, haijalishi biashara yako imeleta hasara kiasi gani, lakini unasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa sababu Bwana yuko pamoja nami. Daudi anapita katika matatizo, anapita katika vita, anapita katika mahangaiko. Anasema nijapopita katika hili bonde, ingawa ninakanyaga maiti, ninakanyaga mifupa, ninaelekea katika vita, inaonekana hakuna mtu yuko nami, lakini yuko mmoja ambaye katika hiki ninachokipitia hawezi kuniacha. Sehemu nyingine Paulo akaandika katika Wafilipi akasema, nimefundishwa kuwa na njaa, nimefundishwa kushiba, nimefundishwa kuwa na vingi, nimefundishwa kutokuwa na vingi, nimefundishwa kuwa na watoto, nimefundishwa kutokuwa na watoto, nimefundishwa kuwa na mume, nimefundishwa kutokuwa na mume, nimefundishwa kuwa na kazi, nimefundishwa kutokuwa na kazi, nimefundishwa kuwa na biashara, nimefundishwa kuwa na hasara, nimefundishwa kuwa na wengi, nimefundishwa kuwa na vyote vichache. Lakini anasema katika yote, katika yote, katika yote ninayaweza mambo yote, aidha ni mazuri ama ni mabaya, katika yeye anitiaye nguvu. Hatupitishwi ili tumwache Bwana, ila tunapitishwa ili tuweze kukomaa katika Bwana. Mtoto akitaka kukua, ukimzuia asidondoke, huyo mtoto hatakaa kutembea. Ukimwona mtoto kidogo tunasema, sitaki mtoto wangu adondoke. Ninataka nikwambie huyo mtoto hatokaa kutembea. Lakini ukimwona mtoto amepiga hatua moja akadondoka, muache. Kesho hatopiga moja, kesho atapiga pili. Kadiri anavyotaka kutembea, misuli ya miguu yake inaimarika. Lakini unapomzuia unasababisha misuli yake isidondoke. Maana yake katika kupita shida zote, yule mtoto sio kwamba anaumia, ila anajengeka. Anajengeka, misuli yake inajengeka, nyama zake zinajengeka, confidence inajengeka. Kumbe hata Bwana anapotuacha tupite katika hilo shida, anapotuacha tupite katika hayo matatizo, sio kwamba hatuoni, sio kwamba hatupendi, ila anataka misuli yetu ya kiroho iweze kuimarika. Mwanangu, ukidondoka leo asubuhi katika biashara, jua Mungu anakuimarisha katika hiyo biashara. Ukidondoka katika mahusiano, jua Mungu anakuimarisha katika hayo mahusiano. Ukidondoka katika hiyo kazi, jua Mungu anakuimarisha katika hiyo kazi. Ameliacha litokee kwa sababu anataka kukuimarisha katika maisha yako. Kuna point wapendwa, tumuone Mungu na tuone ukuu wake katika kutenda kazi ndani yetu. Mazingira yasitutoe katika ukuu wa Bwana. Watu wasitutoe katika pendo la Bwana, lakini katika kila tunalolipitia tumuone Mungu katika hilo tunalolipitia. Wana wa Israeli miaka 40 hawakuacha kumtumainia Bwana. Mstari wa 3 anasema akakutweza, and he humbled you, akakuacha uone njaa. Aha, kumbe ile njaa waliokuwa wanapitia sio kwamba walikuwa hawana nguvu za kufanya kazi. Kumbe ile njaa waliokuwa wanapitia sio kwamba wametenda dhambi yoyote. Unaweza kwenda kuwaombea wana wa Israeli na usikute pepo lolote ndani yao. Kumbe Bwana anawapitisha. Mpendwa, sio kila changamoto unayopitia kuna pepo nyuma yake. Muda mwingine kuna Mungu nyuma yake.
Sio kwamba haujaolewa unasema kwetu tuna laana. Hapana, muda mwingine sio laana, ila Mungu kuna kitu anakitafuta ndani yako. Muda mwingine usione vitu haviendi, sio kwamba haviendi. Ukatafuta kila aina ya kuombea unasema labda mimi ndo na matatizo. Usiame kanisa hili kwenda kanisa hili kutafuta hiyo shida. Muda mwingine angalia ukuu wa Mungu katika hilo unalolipitia. Kama Mungu alileta njaa kwa wana wa Israeli watoto wake, unadhani Musa alikuwa anaomba kiasi gani? Alafu Mungu anasema Musa, bado ndo kwanza umeomba mwaka wa 25. Kuna miaka mingine 15 hii njaa itaendelea kukutafuna. Ninatafuta humbleness katika moyo wako. Ndugu yangu, Mungu akupe njaa miaka 40, ungekuwa wewe uko wapi? Mungu ameruhusu umepitia mwaka mmoja tu, unamlalamikia Mungu. Mungu ameruhusu umepitia miezi mitatu tu, unataka kumwacha Mungu. Mungu wetu ni mkubwa kuliko hiko unachokipitia. Mungu wetu anajua tunayoyapitia. Muda mwingine kuna kitu ambacho Mungu anataka kutoka kwako na wewe bado hujampa Mungu. Na kwa sababu hujampa Mungu, Mungu anaendelea kuliachia hilo jambo mpaka utakapokuwa umesarenda kwake. Maana yake inawezekana wana wa Israeli wasingetimiza miaka 40, lakini ilienda miaka 40 kwa sababu kila akiangalia unyenyekevu ndani yao auone, anaongeza mwaka. Wanaenda mwaka wa pili, Mungu haoni unyenyekevu. Anasema hawa njia pekee nitaletea njaa mpaka nipate ninachokitaka. Maana kama unyenyekevu ungetokea ndani ya miaka 10, Mungu asingeruhusu waendelee miaka 40. Maana kumbe breakthrough zetu muda mwingine zimefungwa kwa sababu Mungu anapoangalia ndani ya mioyo yetu haoni unyenyekevu ambao anautaka na analiachia hilo jambo liendelee, kwa sababu hilo jambo ndilo linalokuleta karibu na yeye, hakuna kitu kingine. Mimi nawaambieni, kila mtu alikuja mbele za Mungu, kuna jambo lilimsababisha aje. Laiti Mungu angeliondoa hilo jambo, usingemtafuta Mungu. Lakini Mungu ameliachia. Hata mwingine, saa mwingine kuna nguvu, aina fulani ya nguvu za giza Mungu ameziachia ili umtafute yeye, ujue kabisa hizi nguvu za giza siwezi kutolewa na mwingine zaidi ya kwake yeye. Na kwa sababu hiyo ameufanya moyo wako unyenyekee. Ukiambiwa nyosha mikono unanyosha, piga magoti unapiga, omba unaomba. Mungu ndicho anachokitafuta. Mungu huwapinga wenye kiburi. Mungu huwapinga wenye viburi. Biblia yangu inaniambia akakulisha kwa mana usiyojua wewe wala baba zako hawakuijua, upate kukujulisha kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu. Aha. Kumbe baada ya miaka 40, baada ya Mungu kuwapitisha katika hiyo shida, baada ya Mungu kuruhusu waliokuwa wanapitia kwa miaka 40, kuna muda inafika Mungu anasema hii njaa tena ni mwisho. Alafu Mungu haonyeshi akiwaambia wakalime wapate chakula. Maana yake ndani ya miaka 40 ambayo walikuwa hawafanyi chochote na njaa inawakunguta, kuna wenzao walikuwa wakiwaangalia wana wa Israeli wanawacheka. Kuna wenzao walipita hatua kubwa sana wakaenda mbele. Lakini hao wenzao baada ya miaka 40 kuna kitu Mungu alifanya kwa wana wa Israeli hakufanya kwa wengine. Chakula kile kile ambacho wengine walikuwa wanakitafuta kwa jasho miaka yote, wameanza miaka 40 wanakitafuta, wanadhani wamewapita wana wa Israeli, na baada ya hapo bado wakaendelea kukitafuta tena kwa jasho. Wana wa Israeli hawakitafuti tena kwa jasho, ila asubuhi Mungu anaachia mana kwa ajili yao ya siku nzima. Kesho tena hawafanyi kazi, wanaenda wanakuta kuna mana inawasubiri, lakini walichochea kwa sababu walikuwa wanyenyekevu mbele za Mungu. Mungu akawapa double portion. Mungu hakuruhusu wapate tena tabu, ila watakula mana asubuhi, watakula mana mchana, watakula mana jioni. Kesho mana nyingine imekuja, wanaambiwa vile vya jana msiviweke, ila utakula mpaka utasaza, hautavifanyia kazi. Ngoja nikwambie mpendwa, asubuhi ya leo kile unachokipitia Mungu anakijua, na baada ya muda Mungu atakupa raha. Hautavitafuta kwa tabu tena, ila Mungu ataviruhusu vije kwa wakati bila wewe kutegemea. Unaamka asubuhi unashangaa kuna simu inakupigia, unaambiwa hivi, unaweza ukanisupplyia kile kitu, ninataka tani hizi. Unaamka asubuhi unakuta barua ya promotion, unaambiwa kuna hii hapa, hii Kazi unatakiwa kufanya wewe. Unaamka asubuhi unashangaa yule ambaye alikukimbia leo anakuambia ninataka nije kwenu. Ni kwa sababu ulikaa miaka 40 ukajinyenyekeza mbele za Mungu, na muda umefika. Mungu hataki tena upite kwenye mahangaiko. Mungu hataki uanze tena mwanzo, ila Mungu anasema hapo hapo ninaachilia mana kwenye biashara yako, ninaachilia mana kwenye kazi yako, ninaachilia mana kwenye mahusiano yako, ninaachilia mana kwa ndugu zako, kwa sababu umejinyenyekeza mbele zangu na moyo wako uko kwangu. Hakuna unalolitegemea lingine ila unanitegemea mimi. Na kwa sababu unanitegemea mimi Mungu, ni kazi yangu mimi Mungu kuhakikisha haufanyi tena kwa jasho, hautumii nguvu tena, ila mana inakuja asubuhi, mana inakuja mchana, mana itakuja jioni, mana itakuja tena asubuhi, kwa sababu umejinyenyekeza mbele za Mungu. Anasema baba zenu hawajawahi kuijua aina ya mana, hata mama zenu, hata vizazi vyenu, hata rafiki zako, hata ndugu zako watashangaa aina za baraka ulizozipata. Wanasema hizi kwetu hazijawahi kutokea. Wanasema mtoto wa namna hii kwetu hajawahi kutokea. Kwetu hakuna mtu aliyekuwa kiongozi, ila wewe utakuwa kiongozi wa kwanza, kwa sababu historia ya kwenu hakuna aliyewahi kuwa kiongozi. Wanasema kwetu hakujawahi kuwa na mfanyabiashara mkubwa, lakini wewe utakuwa wa kwanza. Kwa sababu gani? Wakiangalia historia ya kwenu hakuna aliyewahi kuwa kiongozi. Watasema kwetu hakuna mtu aliyepata watoto mapacha, wewe utakuwa wa kwanza kupata mapacha. Wanasema kwetu hakuna mtu aliyepata watoto watatu, wewe utakuwa wa kwanza kupata watoto watatu. Wanasema kwetu hakuna mtu aliyewahi kushika milioni 200, wewe utakuwa wa kwanza kushika milioni 2. Kwa sababu gani? Maana unayokula hakuwahi kwenu mtu yoyote kuipata. Baraka utakayoipata hakuna historia ya kwenu mtu ambaye alishawahi kupata baraka ya namna hiyo. Lakini kwa sababu gani? Asubuhi ya leo ulisema, Mungu nitumie vile upendavyo, ukinipitisha kwenye shida nijue ni darasa. Kama Paulo anavyosema, ukinipitisha katika raha nijue ni darasa, ukinipa nijue ni darasa, ukichukua nijue ni darasa, ukinipa nijue ni darasa, ukichukua nijue ni darasa. Mungu akasema ngoja nimjaribu Abraham. Akamwambia Abraham, namhitaji Isaka, nenda kamtoe kwa sadaka ya kuteketezwa. Usimuue tu, kamchome mbele ya macho yako. Afu Abraham hakusema lolote, akasema sawa baba. Akaenda akamfunga, akachukua kisu, akataka kumuua Isaka. Afu Mungu ambaye basi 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 basi, yatosha. Kuna point inafika unasema I'm about to give up. Don't give up. Wakati ile shida imefika mwisho, ujue kwamba mlango wa Mungu kutembelea na wenyewe umekaribia. Pale ambapo unadhani kila mmoja amekudharau, amekukimbia, umebaki peke yako, hapo ndipo breakthrough yako ilipo. Pale ambapo umefika mwisho unasema Baba, enough is enough, ndipo Mungu anasema mwanangu, nimeuona moyo wako. Mungu hatokubali Isaka wako afe. Mungu ataprovide kondoo kwa ajili ya Isaka. Mpendwa, Mungu hatoruhusu hiyo biashara ife. Hata kama imefika benki wanakuja kuchukua hiyo biashara, usifunge duka. Katika hiko kisehemu Mungu ataprovide solution. Kwa sababu Mungu hatoruhusu Isaka kwenye biashara yako afe. Mungu atakutetea mwanakondoo akave baada ya Isaka. Ni kwa sababu gani? Unyenyekevu ndani yako umemfikia Mungu. Akikuangalia anaona umekuwa humbled enough, so you deserve a manna. You deserve a manna. You deserve a manna, kwa sababu umejinyenyekeza mbele zake. Na Mungu akiuangalia moyo wako anauona moyo uliopondeka, moyo usiokuwa na kiburi. Umelala njaa, lakini saa 8 usiku unaamka unasema Baba, wewe ni Ebeneza, wewe ni Yawe, hakuna kama wewe. Unatoka unachukua maji ya kunywa unakunywa, unasema Mungu asante hata kwa haya maji. Asubuhi anakuona tena saa 12 umeamka unasema Baba asante hata kwa kunipa jua siku ya leo, Asante kwa kuniongezea siku nyingine. Unashangaa anakuangalia, unaenda ofisini, unakuwa embarrassed na kila mtu, lakini bado mchana unatafuta muda, unafungua Biblia, unasema Mungu asante kwa sababu hata wana wa Israeli walipita kama mimi. Jioni Mungu anakuona tena, unamtafuta, unamwambia Baba asante hata kwa giza lililoingia, asante kwa sababu Mungu unaenda kunipa usingizi. Sema nami jioni ya leo. Mungu akikuangalia kwa namna hiyo, anasema, anawaita, anaita wazee 24, anaita wale wenye uhai wanne, anaita malaika, anasema angalieni kiumbe changu kinachofanya. Angalieni, muangalieni yule kiumbe changu. Kwa nini jamani? Malaika Gabriel uko wapi? Hebu mpelekee mana inayostahili kwenye maisha yake. Ni kwa sababu umejinyenyekeza. Inatakiwa ifike sehemu mpaka shetani awe na wivu juu yako mbele za Mungu kwa namna unavyompenda Mungu. Yaani shetani sio mapepo, shetani akakusemee mbele za Mungu kwa sababu ya wivu unaompenda Mungu ndani yako. Ikafika muda Mungu yuko na watoto wake, Ayubu, shetani anaenda kumsemea Ayubu. Anamsemea, anamwambia ni kwa sababu unamlinda, unampendelea sana. Toa mkono wako uone kama Ayubu hajakutenda dhambi. Mungu akasema kwa moyo wa Ayubu ninavyojua, nenda, hawezi, nenda. Anapata majibu, watoto wake wanakufa, mke anakufa, mali zinaondoka. Afu Mungu anauangalia moyo wa Ayubu, anaona bado anamwimbia Mungu, anasema Baba, ni wewe tu, hakuna mwingine kama wewe. Baba, hata katika hili ni wewe tu, wewe ndio uliyenileta, wewe ndio unayenitunza, wewe ndio utakayenifanikisha. Wapendwa, Mungu anaangalia mioyo yetu. Mungu anaangalia mioyo yetu. Kanisa tunashindwa kupiga hatua kwa sababu mioyo yetu bado haijajiunganisha na Mungu. Kuna mtu mmoja asubuhi ya leo nataka nimuombee. Mtu mmoja anayesema, Baba, nahitaji unyenyekevu wako. Hata katika hili ninalopitia, nipe uvumilivu, nisitoke katika kukupendeza wewe. Nisitoke katika madhabahu yako. Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu mmoja moyo wake umepondeka, is about to give up. Lakini niko hapa nikwambie, don't give up. Soon the doors will be open for you. Soon huo mlango utafunguka. Endelea kuwa mnyenyekevu na mwaminifu mbele za Bwana, kwa sababu katika majira usiyodhani Bwana atakuheshimisha. Bwana atakuheshimisha. Asubuhi ya leo nipo kumtia moyo huyo mtu mmoja, huyo mtu mmoja ambaye anasema nimechoka, sioni faida hata ya kwenda kanisani, sioni faida hata ya kuomba, nimechoka hata kuomba. Lakini niko kuambia, kama kwa miaka 40 kuna ndugu zako wanaitwa Israeli walipewa njaa ya miaka 40 na hawakuwahi kumwacha Mungu. Wewe hata miaka 6 haijafika, hata miaka 10 haijafika, bado jicho lake liko juu yako. Bado jicho lake liko juu yako. Anaona kila unachokipitia, ila kuna kitu bado anakiangalia ndani yako. Anauona huo unyenyekevu, na bado kidogo is about to happen. Just hold it, is about to happen. I'm telling you, is about to happen as soon as possible. Vitu vitabadilika, vitu vitanyoka. Utakuja siku moja asubuhi utasema, Baba ni Ebeneza, kwa sababu nilipata neno lake nikaendelea kuwa mnyenyekevu mbele zake. Simama kwa miguu yako. Afushika moyo wako. Shika moyo wako. Sema, Baba, huu moyo ninajua chemchemu ya maisha huanzia katika huu moyo. Mawazo mazuri na mawazo mabaya huanzia katika huu moyo. Mipango mizuri na mipango mibaya huanzia katika huu moyo. E moyo, e moyo, tulia kwa Bwana. Tulia kwa Bwana. Roho Mtakatifu, ruhusu moyo wangu ukupende wewe, mawazo yangu yakupende wewe, njia zangu zikupende wewe. Ule unyenyekevu wako ukae ndani yangu, nikaone sawasawa na Mungu Anavyotaka nione. Sio mawazo ya moyo yatakayoniendesha, ila Roho wako Mtakatifu akaniendeshe, akanielekeze. Sitaki kuipoteza ile mana kwa sababu ya kiburi changu. Sitaki kuipoteza ile mana kwa sababu sijakusikia. E moyo, tulia kwa Bwana. E moyo, tulia kwa Bwana. Nyamaza kimya. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa sababu kuna mtoto wako ambaye anasema nitabaki kwako. No matter what is going to happen, but I will stick on you. Baba, kuna mtoto wako ambaye amekuja asubuhi ya leo na machozi kwa sababu ya aina ya maisha anayoyapitia. Kuna mtoto wako amekuja, lakini kuna jambo moja linalomsumbua. Kuna njaa katika kazi yake, kuna njaa katika biashara yake, kuna njaa katika uzao wake, kuna njaa katika ndoa yake, kuna njaa katika mahusiano yake. Yuko mtoto mmoja anasema, baba, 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 nimechoka, nimechoka. Mungu, ni maombi yangu, ni maombi yangu, moyo wake uendelee kubaki kwako, moyo wake uendelee kujinyenyekeza mbele zako, moyo wake uendelee kukupenda wewe. Akaangalie mwisho ambao umemwandalia, akaangalie ule upendo ambao umemwandalia, akaangalie ile njia ambayo unataka akafikie, akaione Kanaani yenye asali na maziwa. Asiangalie hii njaa anayoipitia jangwani, asiangalie matatizo anayoyapitia sasa hivi, asiangalie shida anazozipitia sasa hivi, lakini akatamani ule mwisho ambao umemwandalia. Baba, asubuhi ya leo, kila moyo wenye uchungu, Baba, ukauondoe huo uchungu. Mpe amani katika kupita katika hiyo shida, mpe amani na furaha katika hilo analolipitia, hilo linalomhangaisha miaka na miaka, akajue kwamba hata katika hilo wewe Mungu bado uko ndani yake, hata katika hilo bado jicho lako halijaondoka kwake. Baba, huyu mtoto wako aliyekuja asubuhi ya leo na yule ambaye ananiangalia online sasa, Baba, ukawaguse. Kuna mwingine anaendesha gari lakini hili neno limemfikia. Kuna mwingine yuko nyumbani lakini hili neno limemfikia. Kila mtoto wako aliyepo popote pale, kila mtoto wako aliyepo popote pale, gusa moyo wake, gusa moyo wake, gusa moyo wake kwa jina la Yesu. Baba, njia zao ninazifungua, ukawape wepesi. Baba, wale uliowakusudia waweze kwenda kukutana naye asubuhi ya leo, Baba, hao ambao umewakusudia wakakutane naye, na kila aina ya ajali, kila aina ya hasara, kila aina yoyote ya kurudishwa nyuma isitokee kwenye maisha yao. Baba, ninawapaka mafuta kila mmoja, kuanzia hapa mbele mpaka nyuma, ulinzi wako ukapate kwenda kuwa nao wiki yote. Baba, ninaitakasa wiki yote ikapate kibali machoni pao, wiki yote wakakutane na taarifa njema. Hata kama taarifa mbaya itakuja, isiwaondoe katika kukupenda wewe, isiwaondoe katika njia uliowakusudia. Wasiende popote, wasiumbishwe popote, lakini wakakae katika hiyo njia, katika jina la mwana wako Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya asubuhi ya leo, asante kwa sababu ya ulinzi wako, katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen.